Kamanda, jambo,
Jambo.
labda ungeweza kujitambulisha.
Asante. Kwa jina naitwa Delphin Kalembe, appellation Ngoma Nzito. Mimi ndo kiongozi wa Biloze Bishambuke.
Katika siku ya leo raia wamekushuhudia huko katika mji wa Baraka, labda niko malengo gani zaidi?
Okay. Mimi kama niko katika jiji la hapa Baraka, nina malengo mawili. Nafanya kikao leo kwa ajili ya kukusanya vijana wote wa FABB kama vile wa komanda secteur, tuingie kwenye ligne de front tupambanishe adui.
Na sasa hivi huenda labda imekuwa muda mwingi sana ukiendesha mapambano katika maeneo ya Rugezi. Raia wanakuwa wakisikia kila siku Rugezi, Rugezi, labda unaweza katoa picha halisi ya eneo ambalo labda wazalendo wanaendelea kushikilia na adui eneo ambalo anaendelea kulishikilia.
Kwa hiyo katika jiji la Rugezi hakika kuna mapambano mengi yaliyopita kwa miezi ipitayo, maana adui alikuwa mwingi zaidi, alikuwa na vision ya kuingia hapa Baraka, Fizi, Misisi na kuendelea mpaka Kalemi, lakini tulimzuia hapo, ndio maana mapambano ilikuwa mengi zaidi. Lakini kwa hilo, kuhusu siku hizi tumeona kama adui ameregea zaidi, tumemregeza.
Kwa sasa hivi kunakuwa hatua ya kuweza kuorozesha vikosi vya wazalendo na tayari kuna baadhi ya viongozi wa vikosi vya wazalendo wanaonekana kupinga hatua ile. Labda upande wa kikosi chako cha FABB kipo tayari kwa kuweza kufanyiwa control au namna gani?
Sisi hatuna wakati wa kukataa kuorozesha wajeshi, tuko standby kwa kuorozesha wajeshi, maana komanda division wangu kihaihai hapo Kamanyola, najua wajeshi wake wamepita kwenye control huko Kamanyola, nami huku nangojea vituo ifike wa vijana wapite kwenye control, ila mimi sitafitisha vijana kwenye control huku mubarabara, pana ni kwenye ligne de front Rugezi ndio kwenye watatukuta na vijana wote ndio kwenye wanakusanyika. Siwezi toka kwenye ligne de front ili nikuje kubarabara ili nipite kwenye control kulinye hapa kwenye barabara.
Milima ya tarafa la Fizi iko kama vile iko kwenye kichwa chako kwa kuweza kuendelea kupigana na adui ambaye ni Twirwaneho Red Tabara ambao anajiunga na M23. Raia wameanza kuwa na wasiwasi mkubwa kwa habari zimekuwa kwamba imeweza kuja kugawanyika kikundi cha FABB. Hizi habari zina ukweli gani, kiongozi?
FABB haiwezi gawanyika. Wengi hawajui maana ya Biloze Bishambuke. Biloze Bishambuke ina maana mengi, lakini haiwezi kugawanyika hata siku moja. Mipende bibomoke ndio maana ya Biloze Bishambuke. Maana Bishambuke ni kupigania nchi yetu, na hatutagawanyika. Waraia wa teritwari ya Fizi hata na Kongo nzima wajipe moyo kama wazalendo, tungali tutapigania nchi yetu na hatutagawanyika hata siku moja.
Na kunakuwa na tabia ambayo inakuwa inashuhudiwa kwa wazalendo wote katika vikosi tofauti vya sasa hivi vya kuhama kwenye vikundi tofauti tofauti. Labda kwenye kikundi chako, hatua gani ambayo umeweza kuichukua kwa kuepukana na ile hali ya wanajeshi kuhama kiholela?
Asante. Nimeambia makamanda wangu kama vile makomanda secteur, yule kijana yoyote atakayetoka katika mlengo wa FABB anaingia mwingine gundi, wale wanaanza kimbia murio wa risasi, wale wote ni kuwafunga na kuwatia hela, kwa maana wanaanza kimbia vita, wanapenda kuwa wanazagazaga ndani ya barabara kudanganya eti mimi nimekuwa katika mlengo wala katika force ya fulani, na haiko eko, maana wanaanza kimbia vita. Ila Yule yeyote atakayeingia katika mlengo wa kugawanyika, sema naingia mwingine gundi, ni kumtafuta hadi mwisho na kumfunga.
Imekuwa kama vile sifa zaidi sana kwa vikosi vya wazalendo kutembea kiolela na misururu ya wanajeshi wengi. Upande wako kuna hatua yoyote ambayo uliweza kuichukua?
Hatua ambayo niliyoichukua kwa siku ya leo, nimekataa katika barabarani kutembea na staff ya mingi katika barabarani, ila nawaambia wote ni waone kwenye nani, kwenye ligne de front, ila ile ya msururu zaidi mubarabara na ikataa ile.
Raia wa eneo hili la tarafa la Fizi na mji wa Baraka inakuwa ni kama vile kero kutokana na vizuizi ambavyo mnaendelea kuviweka nyinyi wakuu viongozi wa vikosi vya wazalendo, na kuna msafara ambao ulikuja kuondoa vizuizi vyote katika eneo hili, lakini imeonekana kuja kupingwa. Upande wako una vizuizi vingapi katika eneo hili la tarafa la Fizi?
Kwa hilo walipanga hiyo program Uvira, walifanya kikao Uvira kama vile coordination, wakahakikisha kama makamba zote zitoke, wakina mzee Williamu, wakina Rene na wengine kadhalika, ndio wenyewe walipanga hiyo mambo. Ila cha kushangaza, kuna nafasi zenyewe walizozifika wakakuta viziwizi zaidi ya kusema kama hii kamba hii haiwezi toka, kamba hii haiwezi toka. Ndio maana walienda wanaondoa zingine tena zikarudilia ile nafasi, kwa kuona wale wenyewe walikuwa ndani ya kikao wanakataa kutoa zingine kamba zao, wengine tena wakarudisha hizo kamba. Ndio maana wamezirudisha kufatana na viongozi waliokuwa ndani ya kikao.
Wazalendo wengi kwa sasa hivi wanakuwa na sifa ya kulewa kiolela katika maeneo ambayo wanaendelea kuyapatikana na kusababisha madhara tofauti. Kwenye kundi la FABB kuna mikakati gani ambayo iliweza kuchukuliwa kwa wanajeshi ambao atagundulika kwamba ameweza kutumia mvinyo wa kupindukia kiasi?
Amri ambayo tuliyoichukua kwa ajili ya kulewa kiolela ndani ya barabara wala kupiga masasi kiovyo, nimehakikisha wakomanda sekteri wangu, yule yoyote atakaye piga risasi wala kulewa kiolela na silaha, yule ashikwe na afungwe na wampandishe kwenye ligne de front.
Labda raia wa eneo la tarafa la Fizi na mji wa Baraka waendelee kutegemea nini kutokana na kambi yako ambayo imeweza kuiweka kwenye milima inayoinukia tarafa la Fizi?
Katika tarafa la Fizi na zingine tarafa, wajue kama kambi yenye tunayo hapo ndani ya Haut Plateau Minembwe, wawe na kitumaini kama tutagomboa mji wa Minembwe na tutaendelea mbele.
Ujumbe wako wa mwisho kwa raia wanaokusikiliza.
Kwa raia, ujumbe wangu ni kusema eti wajue kama amani tarejea. Hilo ni neno la kwanza. Na hatupiganii tarafani Fizi, tunapigania Kongo. Maana Kongo yetu ikipata amani, territory ya Fizi itapata amani, hata na nchi yetu nzima itapata amani. Neno la mwisho, yule atakayekula rushwa juu ya nchi yetu, yule tutamsaga hadi mwisho. Kwa hiyo nafika hapa Baraka nakuta kama kuko force 17 zenye kuwa hapa Baraka. Nikasikia eti kuna kikao kikubwa cha maire de la ville na ataita wale wa viongozi wote. Sisi wote tutachangia katika kikao hicho ili tujue wale wengine wa viongozi wanafanya kazi gani, kama ni watretre. Kama kuko watretre tutawajua, ila tunawahitaji wote tupande kwenye vilima vya Haut Plateau Minembwe ili turepushe adui Minembwe, na yule atakayebaki yule ni adui wa nchi yetu.